Na mtazamaji, katika juhudi za kutafuta msamaha kati ya jamii ya Wamaasai na Kikuyu, Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na mwenzake wa Laikipia Joshua Irungu pamoja na wajumbe baraza la wazee wa Kikuyu walizuru kaunti ya Kajiado, nia yao ikiwa ni kuomba msamaha kutokana na matamshi ambayo yalitolewa na Gavana Kahiga katika hafla moja ya mazishi huko Laikipia. Matamshi yao ya gavana wa Nyeri yalionekana kudhalilisha jamii ya Maa, wakazi wa jamii hiyo wakionyesha kughadhabishwa kwao kupitia mitandao ya kijamii na kumtaka Kahiga kuomba msamaha. Katika ziara hiyo, wazee wa jamii ya Maa waliandaa hafla ya kuondoa vikwazo vyovyote baina ya jamii hizo mbili baada ya Gavana Kahiga kuomba msamaha. Magavana hao watatu wakisisitiza haja ya jamii kuishi kwa amani.
Tumekuja ndio tukaweza kurekebisha makosa ambayo yalitokea katika mazungumzo ambayo yalikuwa katika mazishi kule Laikipia. Ikawa pia ishara ambayo unaniona nimevaa siku ya leo kuonyesha kwamba mimi sijaweza kudhihaki, sijaweza kudharau, sijaweza kuchukia mavazi ya Kimaa.
Sisi katika Laikipia tunakaa jamii moja, ndugu na dada, jamii ya Masai, jamii ya Samburu, jamii ya Turkana, jamii ya Kalenjin, jamii zote ziko pale. Na kwa hivyo matamshi kidogo kama hayo inaweza kuleta utenganisho katika jamii zetu, na kwa hivyo ndio unaona Laikipia tumekuja kwa wingi kama viongozi, ndio tuweze kusikiliza na kuomba msamaha on behalf ya gavana wetu Nyeri.
Nimefurahi sana kwamba wazee wa jamii zetu zote mbili, jamii ya Maa na jamii ya Wakikuyu, wameongea kwa njia ya mila na wakatengeneza hiyo kosa, kwa sababu hatutaki kutokee shida kati ya jamii hizi mbili ambazo ni majirani, marafiki na ni mashemeji.